Alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah wa man wallah, ama baad. Baada ya kumhimizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema za ziada zimiminikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi siku ya leo tutaangalia kisa cha mfalme, waziri na mfanyakazi wake mwenye kazi ya chini sana, kazi ya kuosha vyoo. Mfalme alimuuliza waziri wake, kwa nini kila mara huyu mfanyakazi mshahara wake ni wa chini, kazi yake ni duni, lakini kila mara ana furaha? Waziri akamwambia mfalme, ni 99, hesabu ya 99. Mfalme akamuuliza, kivipi waziri wangu? Akamwambia, akatukua kikapu akaleta, akamwambia mfalme, weka hapa dirham 99. Kisha akachukua pen, kalamu, akaandika sadaka miatun dirham, sadaka dirham 100, dirham 100, 100 dirham. Kisha akaitukua akaipeleka katika mlango wa bwana huyo. Bwana huyo maana anatoka kazini kwa kuchelewa, akaenda. Wakati anaenda nyumbani, akapata katika mlango wake kumewekwa kikapu kimeandikwa sadaka miatun dirham, sadaka dirham 100. Akachukua akakibusu, akafungua mlango akishukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, Allahu akbar, alhamdulillah, Allahu akbar, alhamdulillah. Mke wangu, watoto wangu, njoni, njoni, kuna nini? Njoni. Haya, akaweka pale kwenye meza. Basi akasema, mke wangu, tuhesabu, tumepata sadaka leo, neema hii kubwa, neema kutoka kwa Allah, alhamdulillah. Kisha wakaanza kuhesabu. Walipohesabu wakapata ni dirham 99. Wako kula chakula cha jioni, walikesha wakitafuta hiyo dira moja. Wamesahau neema 99 ambaye Mwenyezi Mungu amewajalia naye dira 99. Kilipofika alfajiri, akamaliza swalatul subhi, akaelekea kazini. Mfalme akamuuliza tena waziri wake kuwa kwa nini mfanyakazi wangu amekuja leo kazini kama amehuzunika, amenuna, amekasirika, hana furaha kama kawaida. Waziri akamwambia 99 ishamwambukiza. Kivipi? Kwa kuwa hiyo dira moja ambaye ya mia tu kuweka ndiyo msumbua akili, yauliza, yatafuta iko wapi, yashangaa imeenda wapi, na ina kikapu kimeandikwa dira 100. Ni hivyo sisi Uislamu ndivyo tunatoka mbio kabisa kama farasi kutafuta dira 100, tunasahau 99 katika majina ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ametupa neema 99 katika majina lake. Ukitaka chochote ambacho unahitaji, ambayo unatafuta, tusiangalie 99 ya duniani ambayo inafanya tunatoka kijasho, tuangalie 99 ya akhera ambaye ni majina za Allah Subhanahu wa Ta'ala, Jalal fillah, ametujalia 99, majina zake ni 99. Ukitaka utajiri, Al-Khaliq, Al-Basir, Al-Wasir, utapata chote ambacho unataka katika 99. Lakini sisi kwa masikitiko makubwa, wal asaf, kwa masikitiko makubwa tumeangalia 99 ya dunia, tumesahau 99 ya akhera. Ule aliye ni 11,000 anaangalia, anaawaza na kuangalia, kwa kuwa akicheza cheza kidogo itapungua ibaki 10,000. Na ule aliye ni 10,000 anajua nikipungua kidogo itabaki 9,000. Na ule aliyekuwa ni 9,000 anajua, anang'ang'ana huku na huku ili isipungue, iongezeke. Ni vipi nitaongeza hii? Inabidi tushukuru kwa neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ule aliye shilingi na 99 anatafuta moja, kama bwana huyu anatafuta dira moja tu ajaze 100, anauliza iko wapi? Ndio maana inamtia wasiwasi, ananuna, furaha imeondoka. Furaha zetu zinaondoka Uislamu ni kwa ajili ya hesabu 99.
Na sasa hii hesabu 99 imekuwa yenye kutuambukiza sisi wote katika biashara. Hicho umekipata, unaangalia basi leo nimeuza 100,000, basi ni vipi nitapata 200,000? Shukuru kwa neema, alhamdulillah, Allahu akbar, Mungu mkubwa kwa kupatia neema hiyo. Na pia tusikuwe wenye kutegemea katika 99 ya dunia, tuangalie 99 hata ya akhera, ambaye ni majina za Allah. Ukitaka rehema na Ar-Rahman, ukitaka tajil Al-Khaliq, Al-Wasil, Al-Mutakabbir, Al-Qudus, Al-Malik, Al-Hakim. Ukitaka hekima pia Allah na hekima. Chochote ambacho natafuta katika dunia, ndugu Uislamu, kiko kwa Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hekima ambayo unatafuta kufungua vitabu kule, ndiyo sikukataze kufungua vitabu, lakini kwanza mlilie Allah, umwambie Hal Hakim yaruzukuna ilma yaruzukuna faman zidni ilma yaruzukuna faman, ya Rabbi zidni ilma yaruzukuna faman, kisha ufungue kitabu, kwa sababu hekima yeye yako nayo. Hiyo hekima unataka kutafuta katika kitabu, lakini muitisha kwanza Allah. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye hesabu 99 isipate kutusumbua. Atuondolee shari ya 99, atupatie kheri ya 99, atutoe fikra zetu katika 99 ya dunia, atupatie fikra zetu katika 99 ya akhira. Mwenyezi Mungu atujalie fi dunia hasana wa fi akhirati hasana